CCM oye! Sasa kwa kuheshimu wazee wetu wa mila na machifu na wazee maarufu wa eneo hili na wilaya hii ya Mbeya vijijini, nitumie fursa hii kumkaribisha Chifu Shayo Soja Masoko kwa neno fupi. Karibu sana chifu.
Asante Wanambalizi hoye! Samia Suluhu Hassan hoye! Asante Mheshimiwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, niliyesimama mbele yako naitwa Shayo Soja Masoko kama walivyonitambulisha, na ndio mwenyekiti wa machifu wa jimbo la Mbeya Vijijini ambalo lina machifu zaidi ya 270 wale mbele yako walioko pale mbele yako. Mheshimiwa Rais, tumesimama hapa, hatuna maneno mengi sana ya kuongea. Watendaji wako wameongea na jamii iliyoko hapa, umati huu wamekusikia, wameyasikia na wanayaona. Sisi tunachotakiwa ni kukupa shukrani kubwa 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 na kuambia wale waliofikiri mwanamke hawezi kufanya kazi, sasa kwa haya walioyaona wote wamepata aibu. Sidhani kama kuna mtu hata mmoja atakayebeza. Tuna hasira ambayo lazima tuiseme. Wewe ni Chifu Hangaya, sisi machifu wote Tanzania ni wasaidizi wako. Hasira tulionayo ni pale tunapoona kuna baadhi ya watu wanaobeza mambo mazuri uliyoyafanya na hata wanadiriki kukutukana kwenye mitandao. Inatuuma sana mheshimiwa. Hatupendezwi na kuona picha mbalimbali kwenye mitandao, wakati tunasikia kuwa kwenye mitandao kuna namna ya kudhibiti ili mtu anayeleta vitu vya ajabu ajabu adhibitiwe. Ni kwa nini hao watu wa mitandao wanaruhusu watu wajinga wajinga ambao wanataka kusababisha hali ya hewa ichafuke kwenye nchi yetu? Hatupendezewi. Na naomba kwa maneno haya niseme machifu wote tulioko Tanzania nzima, hata kama wengine hawapo hapa, inawezekana wananisikia huko mbele, hebu tutumie mambo yetu yale ya kimila. Mpuzi wa namna hiyo alaniwe. Nchi yetu hatujawahi kupata mtikisiko. Huyu anayetaka kutuletea mtikisiko awe nani? Na leo hii Mheshimiwa mgombea urais, tumekuandalia zawadi ambazo miongoni mwake nitazitaja hapa, zina malengo maalum kutokana na hili ninalolizungumza. Zawadi hizi mheshimiwa, naomba nizitaje mbele yako. Ya kwanza, tumekuzawadia fimbo ambayo vijana wako wameipokea, wameihifadhi. Fimbo hii ni kwa ajili ya ulinzi. Mahala popote utakapopita, unapotoka Mbalizi hapa, upite ukiwa salama, upite ukiwa na amani, na uwe na joto kwamba umetoka kwenye mikono ya wazee wako. Lakini pia tumekuandalia mgolole. Kuna mgolole ambao mweupe unaashiria amani, kwamba Oktoba uchaguzi uwe wa amani, pasitokee mtu yoyote mjinga mjinga akatuharibia uchaguzi tukamkosa mtu ambaye ni tunu kwetu kwa jinsi ya mambo ambayo tumeyaona katika Tanzania hii. Na la pili, tumekuzawadia kiti cha miguu mitatu. Hicho kiti kimila ndio tunazikiwa sisi machifu. Ukimtunuku mtu kiti kichifu, manake unataka endelee kustiki, akae akiwa imara, hakuna kuyumba. Na sisi pia hatutaki uyumbishwe. Alafu tumekuzawadia mbuzi mbili hizi special kwa ajili ya kuwa pengine ukipata nafasi, ukipata muda, basi unaweza ukachoma njiani huku unakoendelea. Mwisho, tulikuwa na ombi ambalo nisingelitaja hapa. Bahati nzuri watendaji wako wamesema Unaweza hata mkafikisha kwa maandishi. Ninadhani maandishi yametangulia kwenye meza yako. Ombi hili mheshimiwa, tunaomba chonde chonde, kama wasaidizi wako utuangalie kwa jicho la huruma. Tunaamini akina mama hawakosei, hata kama umemkosea hawezi kukata mkono, atausafisha huo huo ndio atakupea uji. Tunaomba na sisi iwe ni sehemu ya kutupa uji, kama ambavyo umekuja Mbalizi hapa leo ni tunu. Hatukutegemea kuwa rais anaweza akaweka jukwaa akasimama Mbalizi. Walikuwa wanapita tu kwenye magari. Wewe umeanzisha hiki kitu. Ndio maana unaona machifu, wingi wa machifu wale wako vile ni kwa sababu ya tunuku uliotupa. Hebu machifu, fimbo zenu mnyanyue juu. Asanteni sana. Baada ya kusema haya mheshimiwa, nisipoteze muda kwa sababu mna mambo mengi ya kufanya. Niseme tu kwamba nimeongozana na wenzangu wasaidizi wangu, yuko Mama Mpoli hapa ndio makamu mwenyekiti wangu, na yupo mjumbe mwingine hapa ambaye ndio katibu wangu Bwana Mwamengo. Asante sana kwa kunisikiliza.
China, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mgombea wetu wa urais Daktari Samia Suluhu Hassan, salamu zetu za chama, sisi tumekuja kukushukuru na kukukaribisha mkoa wa Mbeya. Kwanza, mkoa wa Mbeya umefurahi sana. Wangapi wanasema Dr. Samia Suluhu Hassan Oktoba 29 ambao tutakwenda kuhitimisha furaha yetu, tutapiga kura za kishindo. Nyosha vidole tuone hapa. Nyosha nione mimi hapa. Ndio. Mheshimiwa mgombea wetu, hiyo ni salamu ndogo tu. Hapa ni mji wa Mbalizi, mji wetu ambao umefurika, na hii ni ishara haijawahi kupata kutokea tangu dunia iumbwe. Wewe ndio mgombea ambaye umevunja rekodi ya kupokewa na watu wengi, na huko nje tulizuia watu wengine, lakini watu ni wengi sana kwa sababu ya upendo wa mambo mazuri uliyoyafanya mkoani kwetu. Kwa kweli mkoa wa Mbeya hatuna deni na wewe. Kazi yetu ni kukupa kura za kihistoria, na mimi ni ahidi mbele yako, sisi na wenzangu wamenituma makundi mbalimbali kwamba 2025 mkoa wa Mbeya tunaenda kuongoza kura nyingi za Dr. Samia Suluhu Hassan. Wangapi wanaungana na mimi kwamba tunakwenda kuongoza Tanzania nzima? Nyosha vidole tumuoneshe Dr. Samia. Nyosha hivi, shangwe nyingi kwa Dr. Samia. Mheshimiwa mgombea wetu, sisi tumejicommit, na mimi umeniona kijana wako mwanao, nitashuka mpaka ngazi ya nyumba kuhakikisha kura zinapatikana, ikiwa ni ushahidi tosha duniani kwamba tumepata mgombea ambao dunia na Afrika wanajivunia kuwepo hapa Tanzania. Umetutendea mema, na kwenye Biblia inasema yoyote anayetenda mema, yoyote anayefanya kazi, maandiko yameandika, nitabariki kazi za mikono yako. Na wewe mapokeo hayo unayoyaona ni kwa sababu ya kazi zako nzuri. Nataka nikuhakikishie kwa mkoa wa Mbeya, kula haitapotea. Tutakesha usiku na mchana tukisaka kula za heshima, kula za heshima, kuhakikisha 2025 mwanamama shupavu, mwanamama kiongozi aliyetulea na aliyetupa maendeleo amevunja rekodi tangu uhuru tupate ndani ya miaka yake minne. Ametupa heshima kubwa sana wana Mbeya, na kudhihirisha hiyo, umati huu umekupa majibu kwamba sisi hatuna statistiki nyingine, kula ni namba, na namba ndio hizi hapa, na hawa ni wa mji mdogo Mbalizi, bado mkoa mzima wa Mbeya. Kwa haya ndio mambo ambayo tunataka tukuhakikishie Mheshimiwa mgombea wa chama chetu. Lakini vyama vyote vimeniambia mimi kwamba mwaka huu kwa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa, hautaviona tu kwenye majukwaa, lakini watakupigia kula za ndio ili kuheshimisha mkoa wetu wa Mbeya kwa kazi ulizotupa. Maendeleo hayana chama.
Umetoa maendeleo, vyama vyote vimeonja maendeleo. Hospitali wametibiwa watoto wao, shuleni wamekwenda kusoma watoto wao, kwenye barabara wanapita watoto wao. Kwa namna hii wamenituma nikuhakikishie kwamba inawezekana usiwaone hapa, lakini tuko pamoja kuhakikisha tunakupa heshima kama mgombea wetu na rais mwenye nguvu ambaye haijawahi kutokea tangu dunia tunavyoona sisi Mbeya vijijini. Umetupa surprise kubwa sana na tunakushukuru sana. Watu ambao kwa wajui huku tunatoa na zao na paleto, tulikuwa na shilingi 12,000, leo tunauza paleto 14,000. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini leo tunaona unatanua barabara hiyo ya njia nne. Leo maendeleo yote duniani yanategemea miundombinu. Umetubariki mama yetu, na sisi kazi yetu ni kwenda kutafuta kula. Mheshimiwa, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, nikuhakikishie uko salama kipindi chote na sehemu yote utakayopita utashuhudia shangwe, na hiyo shangwe inatoka moyoni, ni natural, organic, direct, inatoka moyoni. Hakuna kitu kipya hapa. Sisi kazi yetu ni kuchukua tarehe 29 tunainuka. Sisi tumeongeza slogan, tunasema 29 tunainuka, tunatiki kwa Dr. Samia, tunatiki kwa wabunge ambao watakusaidia, tunatiki kwa madiwani watakaokusaidia. Lakini commitment ya mwisho tumeomba wazee wetu na viongozi wa dini, na jana nimeongea nao wote Mheshimiwa Rais, wamenihakikishia wana maombi maalum. Yoyote atakayeleta choko choko kitakachompata mimi sijui, lakini naomba sana tuende tukamuombee na tuendelee kumlinda. Na mimi nipo kijana wako, ukitaka kunituma muda wote, na nje hapa Mbeya na nje ya Mbeya niko tayari kunituma. Na asante sana Mheshimiwa Rais, karibu sana mkoa wa Mbeya na kushukuru sana. Nimetamka neno Mheshimiwa Rais kwa sababu tumeamini tayari ushachaguliwa kwa umati huu. Sasa mgombea wetu anaenda kuzoa kula nyingi. Tuagane sasa. Mheshimiwa Rais Dr. Mheshimiwa mgombea wetu wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, sema mitano mizito hapo. Mheshimiwa Dr. Samia, haya punga mkono hivi tuagane, punga mkono. Mheshimiwa, hiyo ndio Mbeya vijijini na hii ndio mkoa wa Mbeya. Karibu sana mkoa wa Mbeya.